Kama kawaida nimekuwa nikikuletea picha nzuri za kujifunza pamoja na za kuburudisha. Basi leo hii storyteller wako Rinyo wa Rinyo Update TV niko hapa kwa ajili ya kukuletea simulizi hii, na hapa tunamwona mwamba huyu wanamuita Mr. Benny, yuko anapangapanga mabegi kwenye gari yake, lakini ghafla mke wake anakuja huku yuko na mabegi mengi kweli kweli, na anamuuliza haya mabegi kwani tunahama? Mabegi haya manne tu matatu yanatosha kwa siku tatu, inakuwaje unabeba mabegi mengine mengi kiasi hicho? Anamwambia ni hii safari tu ambayo tunakwenda Abuja ndio ambao unaifokea kiasi hichi. Anamwambia ndani ya siku tatu tu ndani ya Abuja unataka tubebe mabegi yote. Basi mke wake huyu ambaye anaitwa Luisio amekuwa ni anautata kweli kweli na mume wake, hasa katika kipindi hichi ambacho ni mjamzito. Kumekuwa na ugomvi mkubwa sana ndani yao kutokana na hili swala la ujauzito wake, na amekuwa ana argue na mume wake kwenye kila jambo. Anamwambia ile begi langu la kwanza limebeba mawigi tu, lakini ile begi lingine limebeba vitu vyangu vya kujistiri. Anamwambia ni siku tatu tu tubebe begi moja au mawili tuondoke. Basi mke wake ana fume kweli kweli. Anamwambia niambie tu kwamba ukuwa na mipango na mimi kuhusiana na hii trip. Otherwise unanipandishia sauti tu kwa sababu ya haya mabegi. Hautaki nisafiri na mabegi yangu. Basi mke wake anafoka kweli kweli kutokana na hilo swala. Basi mume wake anamwambia basi tusafiri na mabegi yote ambayo unataka tuende nayo. Anamwambia a, sitaki tena. Sina nguvu ya kuweza kubishana na wewe kuhusiana na hili swala. Sitaki tena kusafiri na wewe. Basi mke wake hili limeshakuwa ni issue kwake. Yaani issue ni amebeba mabegi mengi, mume wake amemkataza, lakini sasa hivi ameshachukulia, sasa amegeuza upande wa pili. Anamwambia kwamba hukuwa na mipango ya kusafiri na mimi, ndio maana unaniwekea vikwazo hivi. Sasa mume wake amebakia anashangaa sana, ni ujauzito tu ama kuna jambo lingine ambalo linaendelea ndani yake? Anakuja kukutana na rafiki yake huyu ambaye anaitwa Rock. Anakutana naye anamwambia, bwana, mambo yangu yamekuwa magumu sana nyumbani. Mke wangu sina furaha kabisa. Mke wangu amebadilika kweli kweli, sio mwanamke ambaye nimemuoa mimi. Sio yule ambaye nimemuoa, amebadilika sana kutokana na kadhia kadhaa ambazo tumekuwa tunakumbana nazo. Kila wakati amekuwa akipiga kelele, anashauti, anafanya nini, mradi tu kunivuruga akili yangu, na nimekosa utulivu wa nafsi hata ninaporudi nyumbani. Yani imekuwa ni usumbufu kweli kweli. Basi Mr. Benny anaendelea kujielezea kwa rafiki yake huyu aone namna gani ambavyo atamshauri. Anamwambia lakini yule mpenzi wako yule yule ambaye umemuoa alikuwa Sweet Lucy. Anamwambia yani kwa kile ambacho kinaendelea mimi sielewi hata ni kitu gani ambacho kinaendelea. Amebadilika, amekuwa kama chui. Yaani hata akiniletea chakula ili nile, nimeanza kula kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, basi anatengeneza namna tu ya kunivuruga ili nisiweze kula. Amebadilika kiasi kwamba hata nikilala na isikia sauti yake. Yaani imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mr. Benny anaendelea kufunguka vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa mke wake. Lakini anamwambia umeshajaribu hata kukaa naye ukazungumza naye ukamwelezea kuhusiana na hili swala ili muweze kutatua. Ni jambo tu ambalo mnatakiwa muongee, mbadili. Anasema kwa namna ambavyo amebadilika, hata nikibadilisha mazingira sielewi ni kitu gani ambacho naweza kukifanya kwake ili akakiona kiko sawa. Nimejaribu kubadilisha mazingira ili tuende tukasafiri tukaspend weekend pamoja Abuja, lakini amebadilisha kwa namna ambavyo Lucy amebadilika. Sasa hivi naona kama amebadilika, amekuwa kama Lucifer, yani anamaanisha amekuwa kama shetani. Sasa namwambia usiendelee namna hiyo rafiki yangu. Hebu jaribu kubadilisha, labda unaweza kukuta kazi, majukumu ya nyumbani yamembadilisha na mchosha kiasi fulani kwamba anakosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo jaribu kuweza kubadilisha namna, au mletee mfanyakazi au jaribu kushirikiana naye katika kumsaidia majukumu ya hapa na pale. Anasema inawezekana uzito wa kazi, majukumu mengi nyumbani yanamletea hasira. Basi hebu ngoja nitajaribisha. Anamshukuru kwa ushauri mzuri ambao amepewa na rafiki yake huyo Jaco. Na mwisho wa siku Jaco anateremka kwenye gari namna hiyo, anamwaga, wanapeana tano, anaondoka namna hiyo. Lakini changamoto imezidi kuwa kubwa sana kwenye hii ndoa, na hii yote ni kutokana na ujauzito. Hasa mume wake anajaribu kuwa romantic kwenye kila jambo. Mr. Benny anajaribu kuwa romantic, hata leo hii anakuja hapa nyumbani anamgusa mke wake kwenye eneo la kiuno, lakini mke wake anasema wewe vipi wewe? Unanigusa, una tatizo gani? Anajaribu kumfokea, anamwambia ni mimi. Anamwambia how are you? Hebu niache. Stop, unanishika shika nini? Una matatizo gani? Kwani unanishika? Anamwambia mke wangu, nashindaje anamwambia umeshindaje? Anamwambia nimeshinda salama, lakini uruhusiwi kunigusagusa mimi. Usiguse kitu chochote. Anamwambia nimekuja kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Anamwambia sijakuuliza kuhusiana na msaada wako. Anamwambia sasa hivi kuanzia chochote ambacho nakifanya kwenye chumba mpaka jikoni nitakuwa nakusaidia. Na akamchapa na mboga alizokuwa anachambua hapa. Anamwambia nimekwambia ondoka hapa. Hivi kwa nini? Anamwambia kwa nini unataka unione kila saa nimepandisha sauti au nimekuwa na hasira? Anamwambia tayari umeshakuwa na makasiriko.
Anamwambia nimekwambia sitaki unisumbue kwa namna yoyote ile. Una tatizo gani? Kwa nini unanisumbua mimi, unanisababishia mimi? Anamwambia unataka ukae hapa ili nikuchome kisu waseme kwamba nimemuua mume wangu kwa kutumia kisu. Anamwambia basi I'm sorry. I'm sorry yourself. Anaondoka namna hiyo. Amekasirika kweli kweli. Mume wake anajaribu kuwa romantic na kumsaidia mke wake kwenye kila hatua ya mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya nyumbani, lakini mke wake haoni hilo, na amekuwa akimfokea, anamkaribia mara kwa mara, anamfanyia vitu ambavyo sio sawa kweli kweli. Basi amekuja huku chumbani na sebuleni anamtafuta, lakini mume wake anaonekana hayupo. Anampiga, anamuita Beni. Beni uko wapi? Kwa nini lakini? I'm sorry, sitakupigia tena kelele. At least I'm sorry. Uko wapi sasa? Yaani mke wake amekuwa akifanya vituko, alafu baada ya muda anakuja kuvitafakari, anaona kwamba vitu ambavyo anamfanyia mume wake sio sawa. Anamkuta mume wake amepumzika kwenye chumba cha wageni. Anamwambia anamwambia my love, what are you doing here? Anamwambia umefanya nini hapa? Anamwambia tafadhali niache nikae mwenyewe. Hiki ndo chumba ambacho nimechagua kuwepo huku na nitalala huku kwa siku zangu zote. Wewe utakaa kwenye chumba chako na umesema nisikuguse, nisiongee na wewe wala nini. Wewe niache kama nilivyo. Anamwambia lakini baby, I'm sorry, sintakupigia tena kelele, sintakukaripia, sintakufokea. Kwa nini sasa umeenda kupanga vitu vyako vyote na kuhamishia kwenye chumba cha wageni? Haiwezekani ikawa hivi. Anamwambia kuanzia leo hii majukumu yako ni ya kwako peke yako na sintakusaidia kwa namna yoyote ile, na usinihusishe kwenye jambo lolote lile. Basi mume wake anaendelea kuzungumza hapa, Mr. Benny anamwambia yani sasa hivi umeshaanza kuwa kama Lucifer. Unaitwa Lucy lakini umeshaanza kuwa kama Lucifer. Basi mke wake Lucy anashangaa, anamwambia hey, unawezaje kusema neno kama hilo kabisa kwangu? Mimi ambaye nimebeba kiumbe katika mwili wangu kwa ajili yako. Anamwambia usitake kuniambia kwamba unataka kulibadilisha lije upande wa pili, kwamba ndo limeshakuwa na kujua sana. Anamwambia nakuelewa sana. Anamwambia lakini mimi ni mjamzito. Anamwambia wewe ujauzito umeutumia kama trick. Kila kitu ambacho nakifanya hapa ndani umekuwa ukisingizia ujauzito. Kila kitu kunizalilisha unatumia ujauzito, kunikaribia, kunifokea unatumia ujauzito. Kwa hiyo mimi hapa nitaishije? Basi niache nikae peke yangu. Lakini anamwambia I'm sorry, nisamee. Ni mambo tu ya kawaida, lakini pia unapaswa na wewe kuniomba msamaha kwa sababu umeniita mimi Lucifer. Anamwambia nani mwathirika kati yangu mimi na wewe? Anamwambia unamuita mtoto Lucifer kweli? Hujui kama nimebeba mtoto wako? Basi hapa unakutana tena siku nyingine wakiwa kwenye meza kwa ajili ya kula. Anamwambia nahitaji chumvi pamoja na sauce kwa ajili ya chakula. Mke wake anamsikia, anamwambia lakini miguu yako sinafanya kazi, nenda kachukua peke yako. Anamwambia nimesema nataka sauce. Mke wake inabidi amwangalie, na jamaa anakaza kweli, ameamua kuweka uso wa mbuzi kweli kweli. Mke wake inabidi anyanyuke hivyo hivyo, anakwenda kuchukua kishingo upande. Jamaa anaona kumbe nikimkazia huyu anaelewa. Kumbe mimi namlegezea ndo maana anakuwa katika staili hii. Basi mke wake analeta ile sosi. Alivyoleta anaiweka hapa mezani, hajaifunua wala nini. Anamwambia nimekwambia fungua, funua. Unaniwekeaje hivyo? Funua. Unaheshima nini wewe? Funua. Basi anamkazia mke wake, naye anamtazama, anamwangalia. Basi jamaa anakuja kujiproud kwa rafiki yake, kwa anamwambia nimekaza, nimeweka sura ya mbuzi kweli kweli, nikamwambia wewe, mimi nitakunyoosha. Basi jamaa anamwambia kwa hiyo sasa mambo yote haya namna hii yataendaje mpaka lini? Kuna muda atafikia atakuzoea. Anamwambia acha nizoee, lakini sasa hivi nina peace of mind, nina amani moyoni mwangu pamoja na kwenye akili yangu. Sasa anamaliza namna hiyo mazungumzo, na alikuwa amemwalika rafiki yake Jako kuja hapa nyumbani. Basi anakuja ili aonekane na ule uso wake wa mbuzi kwamba ana uwezo wa kumcontrol mke wake. Amesema sasa hivi namcontrol vizuri kweli kweli. Sasa leo hii anakuja hapa anamwambia sweetheart, umeshindaje? Anamwambia unafikiri kwamba umetokea wapi? Anamwambia mke wangu nimekuja na rafiki. Anamwambia inamaanisha kwamba nyamaza kimya, inamaanisha kwamba mimi sioni. Inamaanisha mimi ni kipofu kwamba sioni. Umekuja na rafiki yako. Inamaanisha yeye hana kwake, hana mke, hana mke mwenye mtoto. Mpaka anakuja kwako, anakuja kukutembelea. Na anamuuliza Rock, tangu lini umeanza kututembelea bila kuwa na nanili na taarifa yoyote? Tangu lini umeanza kututembelea bila kuwa na taarifa? Anampokea kweli kweli, hajalishi hata kama kwamba mume wake amekuja na mgeni. Anamwambia kuanzia umeondoka asubuhi, hujui kwamba mimi ni mjamzito, umeondoka umeniacha hapa peke yangu, nazunguka tu peke yangu, unaniambia kwamba uko na rafiki yako. Ndio huko ambapo mnaenda kwa ajili ya kutembelea wanawake huko, mnaenda kuwachukua wanawake makahaba na nini na nini. Umesahau kama una mke nyumbani ambaye ni mjamzito. Namwambia kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi nimekwenda kukuchiti, kwamba nimekwenda kukusaliti? Unamaanisha hivyo?
Basi jamaa anaona hapa kuna ugomvi tayari umesha rise, anaamua kujikataa namna hiyo, anamwambia basi tutawasiliana, mimi ngoja niondoke, niwaache tu kwa amani. Anamwambia yeye, ondoka, ondoka na sikuone tena hapa unatembea tembea na mwanaume wangu. Unamweka bize. Anamwambia mume wake sasa anamwangalia, anamwambia wewe nitakuonyesha vitu ambavyo nitafanya. Anamwambia kwa utanifanya nini? Utanifanya nini? Basi mume wake anaondoka namna hiyo. Wakati ameondoka, baada ya muda mke anaanza kutafakari, anasema bora uondoke naye kwanza. Mimi nijipange hapa nijue kwamba kuna rafiki yako anakuja niwapikie na nini, mambo mengine kama hayo. Basi hii ni siku nyingine Mr. Benny ameamua kwenda kumtafuta mfanyakazi. Sijui ameenda kumchukua huko Singida, sijui amemchukua Karatu, sijui amemchukua huko Tanga, sijui amemchukua wapi. Anamleta, anamwambia neno lako la kwanza unatakiwa uwe na amani kabisa. Lakini atakuja muda si mrefu, atakuja kutoka nje mke wangu. Unatakiwa uwe na nidhamu ya hali ya juu. Yaani onyesha nidhamu ya hali ya juu. Hata kama akikwambia lala chini, wewe lala chini tu, usijali. Lakini nikikwambia kimbia. Yaani kama kuna tatizo limetokea nikikwambia kimbia, kimbia mpaka kule ambapo utaenda kuwakuta walinzi kwa wanaolinda kwenye ile estate kule. Uende kule, utakuja utanisubiria hapo, mimi nitakuja. Lakini ukiona haya huyu anakuja, hebu tulia, misbehave vizuri na nini hivyo. Mke wake anatoka nje, anakuja anamwambia shikamoo mama. Anamwambia marhaba. Anamwambia mpenzi wangu, nimeamua nikuletee mfanyakazi ambaye atakusaidia hapa ndani. Anamwambia nani huyu? Anamwambia huyu ni mfanyakazi ambaye atakusaidia hapa ndani kwa sababu nimeona siku kadhaa hizi hapa umekuwa ukipata stress kweli kwa sababu ya uchovu wa kazi. Kwa hiyo nimeona nikuletee mtu ambaye atakuwa anakupa company na kukusaidia majukumu madogo madogo. Unaonaje mke wangu? Maana nisema mke wangu mzuri namna hii alafu anachoka na kazi na nini. Wewe sasa hivi unatakiwa ukiwa unaamka tu, wewe unatakiwa urelax na nini? Yani unatakiwa urest, urelax na uspread. Yani namna hiyo. Ndio maana nimemleta huyu mfanyakazi. Anamwambia anatabasamu. Lakini mume wake anatarajia kutakuwa na farangati. Anamshika ndevu, anasema that's my boy, that's my man, my sweet man. Anamwambia nashukuru sana kutokana na hichi ambacho umekifanya. Sikutarajia kama utafanya kitu kama hichi. Anamuuliza bibi, jina lako ni nani? Anamwambia Grace. Anamwambia Grace, jina zuri sana. Twende nikakuonyeshe chumba chako pamoja na majukumu yako ya kuweza kufanya. Basi mume wake anashangaa. Leo hajafoka. Hajasema ha? Hajafoka wala hajafanya chochote. Imekuwa namna hiyo. Hajapiga kelele wala hajafanya ha? Mke wangu basi atakuwa amebadilika. Au mke wangu anakuwa na matatizo. Kuna muda mudi yake inabadilika, kuna muda mudi yake inarudi kama kawaida. Imekuwaje? Basi inakuja ni siku nyingine. Mwanamke huyu ameamka leo hii amekuja na kisirani chake. Anaanza kugusagusa makochi huko, anaangalia hali ya usafi. Anamuita, "Hey Grace." Grace anakuja, ma, kuna shida gani? Anamwambia, "Kwa nini hujafanya usafi katika eneo lote hili? Lina vumbi, vumbi kila sehemu. Na hii ni asubuhi tu." Anamwambia, mama, mbona nimefanya usafi? Anamwambia, kwa unabishana na mimi? Hivi ndo namna ambavyo unafanyaga usafi? Hii ndo namna ambavyo unafanya usafi. Alafu unaniita mimi mwongo. Kwamba mimi naongea uongo kwamba hamna uchafu. Huu nini huu? Lakini kiuhalisia hakuna uchafu, lakini mwanamke ameamua tu kuamka na kisirani chake na nini namna hiyo, anaamua kumuuliza Grace, anaamua kumpa changamoto ndani ya nyumba. Anamwambia umeota mbawa katika sehemu yangu hii, umeota mbawa chini ya paa langu. Anamwambia ngoja nikalete kitambaa nije nifute mama. Anamwambia mimi naongea unaondoka. Unatembea mimi naongea. Unaanza kuniletea dharau. Sasa bwana yeye anamwambia hebu sogea. Anamtapa kibao kimoja matata kweli kweli na anaanza kulia. Basi mume wake anakuja anamwambia nini cha ambacho kinaendelea? Kwa nini mke wangu unampiga mfanyakazi? Anamwambia look at me. Yaani imagine kwamba huyu anabishana na mimi. Mimi namueleza kitu alafu anabishana na mimi. Anamwambia na wewe nenda chumbani kwanza tuzungumze. Basi mke wake anamwambia ndo ile hofu yangu ambayo nilikuwa nayo imeanza kunigusa rasmi, nimeanza kubaini kwamba umemleta girlfriend wako katika nyumba yangu ili aweze kuwa na wewe na unalala naye. Basi wamekuwa wakigombana hapa ndani, imekuwa ni varangati kwelikweli. Mwanamke huu ujauzito huu unakuwa unamuendesha kinoma noma, na amekuwa akimtreat mume wake vibaya. Anamwambia leo hii utaniua, niue tu kwa sababu umemleta girlfriend wako hapa ndani, ndio maana unaniletea kiburi. Yaani mimi nazungumza naye unamwambia aende ndani. Basi anamwambia leo utaniua, niue mimi pamoja na kiumbe kilichoko tumboni. Basi anamshika mume wake, anamlazimisha mume wake aweze kumzibua, lakini mume wake anamwacha namna hiyo. Hii ni siku nyingine tena. Mume wake wakati akiwa yuko kazini anakuja anakuta huku ndani kila kitu kimevurugika na mfanyakazi analia kweli kweli. Grace anamwambia nini shida? Anamwambia mama, kwa takriban lisaa zima tumekuwa tukivurumushana hapa ndani na amekuwa akinichapa, amefanya kila kitu. Anamwambia kwa nini vitu vimesambaa sambaa? Basi mke wake anaitikia huko yuko zake chumbani. Anamwambia mimi nadili na vitu ambavyo vinaendelea hapa ndani. Anamuuliza mke wake, Nini ambacho kinaendelea hapa ndani? Mbona vitu vimevurugika kiasi hichi? Anamwambia kwa hiyo umeshindwa kuja, umenisikia naongea huku ndani, umeshindwa kuja kuniuliza huku ndani, unamuuliza huyo girlfriend wako eh? Umesikia sauti yangu ndani, unashindwa kuniuliza kuhusiana na matatizo ambayo yanajitokeza hapa, unamuuliza girlfriend wako. Basi ameshakwambia kila kitu ambacho kinaendelea kinatokea hapa ndani. Amrushia mtu, anamwambia mshenzi mkubwa, unakuja kwa ajili ya kunichukulia mwanaume wangu, nitakuonyesha kazi hapa ndani. Basi huyu mfanyakazi house girl anakimbia. Hey, na mwanamke huyu kuna kitu anakitafuta ili aweze kumzuru nacho bwana. Huyu house girl ameamua sepe bwana namna hiyo. Anaona kuna varangati kubwa ambalo linaendelea kwenye nyumba. Baba anamkimbiza, anamwambia usiondoke bwana, hakuna shida yoyote. Anamwambia a, bakia na mke wako, mimi sijai kufanya kazi nikafanyiwa fujo namna hii. Basi mke wake ni kweli ametoka na kisu, ametoka na kifimbo, anamwambia ungekuja hapo, ungebakia hapa nikuchome chome kidogo ili uone kitu gani ambacho kinaendelea. Basi anamwambia na wewe toa kelele zako hapa. Basi imekuwa ni siku nyingine hii, anamwambia mme wake nataka niende kliniki kwa ajili ya kuattend kliniki yangu. Mme wake anamwambia kwamba nataka pesa, anampatia pesa, anamwambia hizi pesa kidogo hivi unanipa ni za snack. Basi mume wake anamwambia ah, kumbe unataka hela ya snack. Anampa tena hela nyingine. Anamwambia hivi, tunafanya biashara gani? Hii ni biashara ya pilipili pamoja na nyanya ama na vitunguu. Eh? Unanipa pesa kidogo hivi. Eh? Unataka mimi niende nikatibiweje? Anamwambia hizo ni pesa kidogo. Anamwambia mimi sielewi. Anamwambia hujui kwamba mimi ni mjamzito na nahitaji kula na nasikia njaa mara kwa mara. Eh, unanipaje? Unajua kwamba tuko wawili au watatu au inawezekana wanne. Anamwambia kwa hiyo unataka snacks. Anampokonya zile pesa zote. Anamwambia kwa hiyo hizi pesa zote unapeleka wapi? Anamwambia kwa hiyo unafanyia nini? Unataka kufanyia nini hizi pesa? Basi mke wake anamwambia wewe hauna kazi ya kufanyia na hizi pesa, ngoja nikuonyeshe kazi. Anaondoka anaenda zake hospitali. Kumbe jamaa alimfuatilia kimya kimya, anataka ajue namna kwa huyu antinata ambaye ni nesi amekuwa akienda huku, anaenda kupata maelezo gani na gharama ambazo amechukua kama pesa ni gharama zote zinatumika. Mke wake anamuuliza unakuja kufanya nini hapa? Anamwambia mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mimi nisikilize. Basi nesi anawaelezea, anamwambia mke wake na Mr. Benny ambaye ni Lucia, anamwambia kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vimekuwa vikiletea stress. Basi Benny naye anakazia, anamwambia daktari, bora wewe umesema, kwa sababu yeye ameshindwa hata kurest, kila wakati anapiga kelele, anaropoka, anapaniki. Hili swala limekuwa likimletea matatizo na linampandishia BP yake, blood pressure kwa kiasi kikubwa sana. Bora umeongea leo hii utakuwa msaada mkubwa sana. Basi imekuwa kwa staili hiyo. Daktari anajaribu kumshauri, anamwambia achane na hizo stress ndogo ndogo zinaweza zikamsababishia hata ujauzito kutoka au kumzaa mtoto ambaye ni premature. Lakini mwanamke anakaza fuvu namna hiyo, varangati linakuwa linaendeleaga tu hapa nyumbani. Sasa leo hii jamaa baada ya kupata ushauri kutoka kwa rafiki yake kwamba mpeleke kwa therapist wa saikolojia, ameamua kuja na mbinu hapa. Anamwambia baby, unaenda wapi? Anamwambia naenda kununua mayai. Anamwambia he, mayai tena? Anamwambia kwani ni mayai yako eh? Kwani mayai? Anamwambia hapana mpenzi wangu, sio like that. Nitaka nikutoe nje kwa ajili ya kwenda sehemu hivi kidogo tukaenjoy na nini eh? Sehemu special, sehemu maalum sana. Kwa hiyo nakuomba tafadhali tuweze tukaondoke pamoja kwa ajili ya kwenda outing. Anamwambia hapana, acha kupiga kelele. Anamwambia unapiga kelele? Oh, I'm sorry. Naongea taratibu basi mpenzi wangu, tuende pamoja sehemu moja hivi maalum kabisa ili tuweze tuka enjoy kidogo pamoja. Basi mke wake anamlegeza legeza hapa, mwisho wa siku wife anakubali kama hivyo. Luis anakubali, wanaondoka pamoja kwa ajili ya kwenda outing. Kumbe mwamba anampeleka kwa therapist wa saikolojia. Anafungua mlango wa mbele namna hiyo. Wife anamwambia hapana, sitaki kukaa mbele. Anamwambia sitaki kukaa huku mbele. Yaani hiki kisirani cha mimba kinamuendesha kweli kweli na imekuwa ni varangati kweli kweli, lakini mwamba anapambana kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa. Basi anafika hapa, anamtambulisha, anamwambia mimi naitwa Mr. Sam, ni therapist na nini namna hiyo. Hasa anamwambia Mr. Ben, inamaanisha umenileta kwa therapist? Inamaanisha mimi ni kichaa? Umenileta kwa therapist, mimi ni kichaa? Anamwambia kiukweli sijataka kukwambia kwa sababu nilijua tu ungeleta ugomvi wa kutokuja huku. Kwa hiyo ndo maana nimekuleta huku my love. Unajua ndoa yetu iko katika wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu tumekuwa tunaishi katika namna ambayo sio nzuri kidogo. Na mimi anamwambia wewe ndo una matatizo pamoja na huyu therapist wako. Wewe na therapist nyinyi ndo ndoa yenu inagonga mwamba. Unaleta kwa therapist. Kwanza huyu therapist wewe umeshaoa? Anamwambia ndiyo nimeoa. Kwa hiyo wewe kama umeshaoa hebu tulia kwanza. Funga mdomo wako. Anamwambia kwa nini kwanza unamdharau mtu ambaye nimekuleta kwake? Huyu ni mtaalam. Kwa nini usitulie tuweze kusikiliza maoni yake namna gani ambavyo tunaweza kuweka mambo yetu sawa? Anamwambia kwanza wewe therapist umeoa? Anamwambia ndio. Mke wako yuko wapi?
Kwa nini hujamletea mume wangu mke wako aje aweze kumshauri? Kwa nini? Kwa nini hajakuletea mke wake ili uweze kumshauri? Una matatizo nyinyi wanaume wote mna matatizo. Ndio maana hata huyu therapist wako amevaa pete kwenye kidole cha mwisho, pete ya ndoa kwenye kidole cha mwisho. Anamwambia mke wangu, hebu tulie basi tuweze kumsikiliza. Kwa nini unakuwa kama kichaa? Anamwambia kwa mimi ni kichaa. Anamwambia basi, tutulie basi tuweze kusikiliza namna gani kuweza kutatua matatizo yetu. Anamwambia mimi sina tatizo lolote ambalo ninalo nyumbani. Basi inakuwa ni siku nyingine ambao wamekuja kwa ajili ya shopping, walikuwa hapa dukani kwa ajili ya shopping. Mume wake anaondoka na vitu, lakini ghafla amefungua mlango ule mke wake anamwambia hivi, wewe ni mwanaume namna gani? Wanaume wengine huwa wanawafungulia wanawake zao hasa wajawazito milango, alafu akishawafungulia milango anamwambia lakini nilikuwa nimebeba vitu na nimefungua mlango. Umefungua mlango kwa ajili yangu ama kwa ajili yako? Anasema mwisho wa siku mlango umekuja kunigonga uso wangu. Anamwambia basi nisamee. Anamwambia lakini nilikuwa nimebeba vitu. Anamwambia hizo takataka ulizobeba ni za muhimu kuliko ujauzito nilionao. Anamwambia bwana, usije ukaleta varangati tukajaza watu hapa. Unajua kama vipi mimi nirudi ndani nikakufungulie mlango, urudi ndani nikakufungulie mlango upi? Anamwambia hivi una akili timamu kweli wewe? Anamwambia lakini usipige kelele, I'm sorry, usipige kelele. Anamwambia nitapiga kelele ili zikuweke sawa kiakili. Anamwambia nitapiga kelele ili zilete akili sawa. Sasa unakuja kwenye gari huko unakuta kuna watu wanapiga picha hapa pembezoni mwa gari lake. Na mume wake yuko ndani. Anapiga vibao, anamwambia nyinyi mna kichaa, hapa ni photo shooting. Mnakuja kupiga picha kwenye magari ya watu. Basi mume wake anashuka anamwambia bwana, kwani kuna ugomvi gani? Anamwambia na wao huko ndani, hao wanafanya gari langu photo studio. Wanafanya ni sehemu ya photoshoot hapa. Anamwambia hapana, waliomba. Anamwambia lakini mbona huimuelewa? Yaani mke wake ni mtu wa varangati muda wote tu. Basi mume wake anashangaa namna ambavyo ameleta varangati kweli kweli hapa. Anamwambia kwa hiyo ulimleta girlfriend wako aje apige picha na gari langu. Amekuja hapa anapiga picha. Basi mpaka huyu dada pamoja na jamaa wanashangaa. Anamwambia hebu tulie bwana. Mume wake anamwambia samahani bro, ni mambo ya kawaida tu, mke wangu anakuwa na hasira na nini na nini. Anamwambia nani kakako? Kwanza hebu ngoja, akawatimua bwana. Mume wake anashangaa mke wake yuko ni mtu wa namna gani? Anamwambia kwanza hebu nigawie ufunguo mimi. Anamwambia nimekugaia ufunguo na tusifuatane. Naenda nitaamua niende njia gani mimi mwenyewe. Basi anamwacha mke wake kwa staili hiyo. Jamaa ameamua kukatiza mzee chocho zake, ameamua kufika nyumbani. Jamaa anafanya maamuzi magumu, anaamua kutararika, anaondoka hapa nyumbani, amwache mke wake awe na amani, kwa sababu anaona kabisa kadhia zinazoendelea hapa kutokana na ujauzito, na amekuwa akifanyiwa vurugu, amekuwa akifanyiwa dhiaka na mke wake, na hiyo yote ni kwa sababu ya ujauzito. Sasa anaamua ang'oe hapa nyumbani, anamwacha mke wake peke yake. Mke wake kumbuka bado hajarudi nyumbani, lakini jamaa ameamua kusepa namna hiyo. Mke wake anaingia hapa, anakuta geti liko wazi. Anaingia, anapaki gari hapa mwanzoni kabisa mwa geti, kiasi kwamba mtu mwingine yote atakayekuja lazima akwame kwa sababu gari liko hapa karibu. Anaamua kufunga na geti, anasema tutaona ni kwa namna gani utaingia hapa kwenye hili geti. Mwanaume mshenzi kabisa wewe. Yaani wewe unakuja kuniacha mimi, unanitelekeza mimi njiani. Mwanaume wa namna gani wewe? Na unajua kabisa na ujauzito wako. Basi mwanamke baada ya kisirani kupungua, ameandaa chakula, ametenga chakula kwa ajili ya mume wake, anatenga na maji na nini, vitu vingi. Mume wake bado hajarudi hapa. Kwa sababu aliamua kuondoka, na yeye mwenyewe hajajua kwamba mume wake ameamua kuondoka hapa nyumbani na amwache peke yake ili awe na amani. Sasa anasema ni namna gani huyu mpaka sasa hizi hajarudi? Anaamua kukaa hapa, amekaa na tafakari, ni kwa muda mrefu kweli mume wake hajarudi. Inakuwaje? Inamaanisha amepata dharura mpaka sasa hizi hajarudi. Hii sio hali ya kawaida. Mpaka sasa hivi hajarudi, si arudi tu aje ale sasa. Kwani nimemkosea nini? Sasa hivi mimi nishatulia. Au kwa sababu nimemblock pale, unaweza kukuta amekuja alafu akakuta geti limeblokiwa ndo maana hajaingia. Basi anatoka nje, hivi vyote anavitafakari mwenyewe. Anakuja kwa ajili ya kuweza kufungua geti aliache wazi kama kawaida yao, kwa sababu wamekuwa akiacha geti wazi ili mtu anapokuja sio apige honi aanze kuchelewa hapa getini. Mume wake amekuwa akiingiaga direct. Anatafakari pia, kumbe na gari nalo lilipaki vibaya. Yaani huyo mwanamke akishakaa baada ya muda akitafakari baadhi ya mambo, anaona kumbe anakosea. Anaona anamkosea mume wake kwa namna moja ama nyingine. Lakini hii mimba inamuendesha kweli kweli na imempatia kama kichaa fulani hivi. Tunasikiaga kwamba kuna ule ugomvi wa mimba, kisirani cha mimba, ndio hichi huyu mwanamke anacho Luisi. Na yuko hapa kitandani amelala mpaka saa 11 ya alfajiri. Anaangalia, anajaribu kutafakari. Inamaanisha Beni hayupo hapa. Anaangalia mume wake hayupo. Anaanza kuita Beni, Beni. Inamaanisha hajarudi. Sasa anajaribu kutafakari, anajaribu kuwaza, lakini hii chote kisirani cha mimba kinamuendesha kuliko, inamaanisha hajarudi nyumbani. Au imekuwaje?
Ananyanyua simu yake, anaamua kuondoka, anaelekea sitting room. Anapofika sitting room, anaukuta msosi, anaukuta msosi huko kama ulivyokuwa umefunikwa. Anajaribu kufunua ili aweze kujua kilichoendelea. Anakuta msosi hujaguswa, huko vile vile ambavyo waliufunika. Ndio anawaza, anasema inamaanisha hata chakula hajagusa kabisa. Hii sio hali ya kawaida kwake. Au inamaanisha hajaja nyumbani? Hajaja nyumbani usiku uliopita. Oh my God, nifanye nini? Anaamua mpigie rafiki yake, anasema useless friend. Alitaka apige polisi, lakini mapolisi mara zote taarifa zao zinahitajika kutoa taarifa ya mtu kupotea ndani ya saa 48. Anamuuliza, vipi, umeona rafiki yako? Samahani kwa kukusumbua, umemwona rafiki yako? Anamwambia, au umesikia yoyote kuhusiana na mume wangu? Anamwambia sijamuona. Anamwambia no, unamaanisha nini? Anamwambia no, kwa sababu kwamba sijamuona wala sijawasiliana naye na hayupo kwangu. Anasema huyu ni mshenzi huyu, atanipigia simu mwenyewe. Anaamua kumpigia mume wake Mr. Ben mwenyewe simu. Kumbe yeye ameamua kuchukua loji, ameamua kukaa sehemu. Simu inaita hapa, lakini Ben akinyanyuka akiangalia ni mke wake anapiga, anasema huyu mwanamke hebu niache. Anapiga mara nyingi kweli kweli. Ben anasema huyu mwanamke hebu niache basi mimi nitulie na maisha yangu. Una matatizo gani? Anaamua aendelee kulala. Lakini kwambie hapa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa movie hii. Ukitaka kupata full tunakuwekea linki kwa ajili ya kuweza kupata full na kuweza kujifunza. Sasa Ben anakuja kazini, anashangaa ghafla getini pale kazini kwake mwanamke wake ama mke wake Miss Lucy yupo. Anashangaa huyu mwanamke anatafuta nini hapa? Namna ambavyo analifuata gari ni varangati kama kawaida. Anasema nataka nikuepuke huyo mwanamke maana nahitaji utulivu wa akili yangu na utulivu wa nafsi yangu. Anageuza gari namna hiyo na anatararika na anamwacha mwanamke wake eneo hili. Bwana, utajifunza kitu ukiitazama full movie. Tunakuwekea linki katika bio yetu, tunakuwekea linki katika description pale ili uweze kuipata kwa undani zaidi. Mimi storyteller wako Rinyo wa Rinyo Update TV. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa ajili ya vigogo vingine vizuri zaidi kwa ajili ya kuweza kujifunza. Hii mimba imedrive jamaa mpaka ameamua aondoke nyumbani. Kutaka kujua kama atarejea, angalia full movie, tunakuwekea linki hapo. Hadi wakati mwingine. Ciao. Bye bye.